Mimi nataka ulete mtoto, muone mtoto, nikumaliza kabisa pesa yako yote.
Basi sawa, kama utanimaliza nipe nusu basi ndo nitie nguvu.
Oya mwanadada.
Sasa utalipwa vipi na mtoto hatujampata?
Ona sawa, sikia nikwambie, sikiza tusikilizane.
Oya mwanadada. Oya mwanadada.
Tuliongea nini hapa? Tuliongea nini kuhusu ile issue? Si mlisema kwa mtanipa kidogo. Nipeni kidogo
Lakini
Ona.
basi, alafu nikipata
uelewe hii
Lakini mtoto hujatoka naye.
mtoto mtamalizia pesa yenu.
kazi iko na masharti.
Ona mwanadada, ona mwanadada, hujafanya hiyo.
Hii kazi iko na masharti.
Niambie.
Mambo.
Poa, niambie.
Sasa naulizaje?
Ehe.
Huko ulikoenda unasema hukupata huyo mtoto wa miezi 6,
Sikuona mtoto wa miezi 6 mimi, watoto wenye niliwaona ni wa kuanzia mwaka mmoja kuendelea na wamama.
lakini wanakuamini, si ndio? Umeingiana nao, mnaelewana,
Kina nani hao?
mnaelewana vizuri, hawajakushuku, si ndio?
Ah, bado.
Ah, kazi nzuri sana. Nilipenda jinsi mlivyowafanyia setup hao Wanyangarika. Walikuwa wanafikiria tu wako na akili sana pamoja na huyo sijini wao.
Lakini mimi huko siwezi rudi boss, kwa sababu nikirudi wanaweza hata kwenda kuniua. Sasa mimi niwaambia kina Rasa nipe pesa yangu, hawataki. Mimi nilikuwa nifanye nini?
Hawajakupea pesa, si pesa nilipatiana tena.
Mambo.
Poa poa, niambie.
Poa.
Poa.
Kama days.
Uko fiti sijui wewe.
Fresh mbona?
Uko poa mimi.
Poa. Ha? Rada ni gani?
Nimemaliza kazi mimi, nataka changu. Nimemaliza kazi mimi, nataka changu.
Usijali, chako utapata. Lakini unasubiri mwanzo.
Nisubiri nini sasa?
Utapata chako, subiri mwanzo.
Lakini wewe uliniambia kwamba nikimaliza kazi utanipa changu, lakini
Ndivyo kweli nilikwambia ukimaliza kazi utapata, lakini pesa utapata.
sasa utanipa lini pesa yangu?
Hiyo pesa iko.
Iko wapi? Kama iko nipe mwenyewe basi, maana nishamaliza mimi kazi kule. Mambo yaendelea vizuri sasa.
Ushamaliza kweli, lakini ngoja kidogo, pesa utapata.
Kidogo hiyo mpaka saa ngapi? Yaani mpaka lini?
Utapata. Nisikize mimi nikwambia utapata, wewe jua hivyo hivyo kwa utapata pesa. Oh, pesa yako.
Lakini tulipokuwa tunafanya hii kazi ulikuwa umeongea, umesema utanipa pesa yangu, lipa vizuri.
Ni hivyo nilikwambia hivyo, lakini haujamaliza kazi.
Kwa nini sijamaliza kazi? Kazi nimemaliza mimi, kazi iko sawa saa hii.
Kazi iko sawa.
Iko sawa kazi.
Sawa, pesa utapata pesa. Pesa yako utapata, lakini usubiri, kama mpole. Sijakwambia ati pesa hautapata nini, hautapata, utapata, lakini ukae mpole.
Sawa, pesa uko nayo ama huko nayo kwani?
Iko pesa.
Sasa si unipe changu, mimi kazi nishamaliza, nipe changu nisepe.
Nitakupa, lakini hata nikuulize hivi, huko kulilendaje huko kwenye ulikuwa?
Eh. Mhm. Mm. Huko kwenye nilikuwa. Kwenye nilikuwa kuko sawa, lakini sikuwa na watoto mimi. Niliona watoto ambao na miaka 1, miaka 2 kuendelea, lakini mtoto wa miezi 6 kuwa hakuna, alikuwa yuko. Ilikuwa hakuna yani kiufupi.
Sasa mimi kulipa pesa mpaka huyo mtoto ndo hiyo pesa ikamilike. Na wasema wewe umemaliza kazi.
Eh.
Ni kazi gani ambayo umemaliza na mtoto sijapata?
Sasa chenye mlinituma mimi kule sikwenda kuona. Sasa mimi nimekamilisha kazi kule.
Ni kweli mimi sikatai kukulipa.
Eh.
Mimi nishakwambia nitakulipa, lakini na nataka hujamaliza kazi.
Mm.
Sijapata, sijaona mtoto. Hata kama kweli ulienda, lakini mimi sijaona mtoto. Sasa wewe unasema huko ulienda una watu wakubwa. Sasa mimi nitakulipa vipi na kama wewe?
Wewe kwa muda.
Niaje?
Vipi dini?
Poa vipi?
Safi doso.
Shwari.
Fresh.
Vipi nyeuso demo kazi
Uko wapi?
Fresh.
ifanye vizuri, sindio tumtoe kwa site nini?
Tutabidi hivyo manake amekuja anataka pesa udemo. Sasa mimi namwambia atulie mwanzo.
Mwambie pesa yake atapata.
Pesa tutapata, lakini
Nitapata lini pesa yangu? Nipeni pesa yangu babu, mbona siwaelewi nyinyi?
Pesa yako utapata baadaye, sawa, pesa yako utapata, wewe tulia.
Nipeni pesa yangu.
kiza hiyo pesa utapata.
Ah,
Mimi nakwambia
Wewe utapata.
nitapata lini sasa pesa yangu?
Sasa utapewa vipi pesa wakati mtoto yuko wapi?
Bosi alikupa pesa ama hakukupa pesa eh?
Mtoto yuko wapi?
Sisi sasa ati mimi sikatai kukulipa pesa.
Eh.
Mimi nataka ulete mtoto, muone mtoto, nikumaliza kabisa pesa yako yote.
Basi sawa, kama utanimaliza nipe nusu basi ndo nitie nguvu.
Oya mwanadada.
Sasa utalipwa vipi na mtoto hatujampata?
Ona sawa, sikia nikwambie, sikiza tusikilizane.
Oya mwanadada. Oya mwanadada.
Tuliongea nini hapa? Tuliongea nini kuhusu ile issue? Si mlisema kwa mtanipa kidogo. Nipeni kidogo basi, alafu nikipata
Lakini uelewe hii
Lakini mtoto hujafika naye.
mtoto mtamalizia pesa yenu.
kazi iko na masharti.
Ona mwanadada, ona mwanadada, hujafanya hiyo kitu.
Hii kazi iko na masharti. Hii kazi iko na masharti. Wewe haujamaliza, haujafanya nini, haujamaliza, wewe unataka pesa.
Hakuna shida, sijamaliza kazi.
Pesa gani sasa?
Nipeni pesa kidogo basi, at least mnitelee nguvu kwamba nikijua nikaenda kule naenda kupata kitu fulani, si ndio?
Cheki dini, huyo astahili tumtoe, tumtafute mwingine kwa sababu ameshindwa kuleta mtoto.
Sasa tumtoa.
Na ni kitabu ni kama kuna kitu
Ficha huyu.
Hakuna kitu naficha, nipeni pesa yangu, nipeni
Ona kuna kitu la ficha.
Sasa wataka pesa gani wewe?
pesa yangu hata kama ni nusu,
Ona kuna kitu la ficha.
Wataka pesa gani?
Ona sasa.
nipeni pesa yangu hata kama ni nusu basi.
Wataka pesa gani? Mimi nishisha kwa mimi.
Ona bosi wangu, ona bosi wangu, ona bosi wangu. Wewe tunafaa tumuondoe hapo masaa yenu.
Manake analeta kelele, manake huyu
Ona. Ili ukamaliza gasi, ona mtoto wako shule.
Wewe ulete mtoto
sikiza.
Ona, leta mtoto wako.
tukulipe pesa yako.
Manake hapa ni masharti. Hapa tulipo ni masharti. Ukiingia kwenye hii chama huwezi toka.
Ni sawa, lakini nipeni nusu basi, ni sawa, nipeni nusu, si ndio?
Huwezi toka wewe, wataka
Sisi tutakulipa pesa yako,
Nipeni nusu basi, si
wewe
pesa yako utapata.
mlinipe
wataka upewe
Ona,
nusu.
pesa.
hakuna
Hakuna shida
Sikiza,
nusu.
venye mnaongea nimewasikiza, lakini nipeni nusu, at least nipate lengo kwa kwenda kule
wewe sikiza, wewe
Wewe lete
nipende nipate
sikiza, wewe unataka upewe pesa
mtoto kwanza alafu
pesa, si ndio?
utoke kwa hiyo group.
tukupatie pesa.
Hiyo group hiyo.
Hakuna shida, siwezi toka kwenye group, nipeni pesa yangu na kama
Ona.
Wewe wataka hivi, unataka upewe
kutoka nitoke.
Ona, wewe fanya hivyo, nenda kachukua mtoto je naye.
pesa. Sisi tunataka mtoto.
Tumalizeni kazi.
Nipateni pesa nusu, nipateni pesa nusu, nipateni pesa nusu.
Tumalize kazi.
Sisi hatuwezi kupa pesa nusu
Ona.
Sikiza.
mpaka ulete mtoto.
Mpaka ulete haya
Mwanadada sasa,
Ah, siwezi, acheni
masharti, wewe
sikia.
upumbavu basi, acheni
utatoka
Sikia
ujinga. Nipeni pesa
Gani?
masharti.
mwanadada,
kidogo, nyinyi
Upumbavu gani?
Wewe
Ona.
Upumbavu gani?
vipi nyinyi?
utatoka
Upumbavu
Nipeni pesa
Sikia.
gani?
kidogo basi.
huyu.
Ona.
Ukipewa pesa
Ah, sasa
Upumbavu gani?
utatoka hapa.
pesa umepewa, mtaki unipatie
Upumbavu gani?
Sikiza, lakini ukipewa pesa
mwenyewe. Nipeni
Lete
utatoka,
pesa nusu, nipeni
mtoto
ataenda
nusu, nipeni nusu
tukupatie pesa, lete
masharti huyo.
basi.
mtoto tukupatie pesa.
Masharti
Nipeni
Huyo anakwambia
nilete mtoto,
nusu.
ataongea huyu, ataongea huyu.
masharti nilete mtoto.
Nipeni pesa
Shamwambia mimi
Masharti
nusu, nipeni pesa nusu.
ataongea huyu.
nilete mtoto.
Ataka
Masharti.
Nipeni pesa nusu.
pesa. Wewe mzuie bana, wewe
Lete mtoto tukupatie nini
Ni sawa,
hakuna pesa
pesa yako kule.
hakuna shida.
utapata huyu.
Nataka pesa nusu.
Hatuwezi toa pesa nusu wakati
Nipeni nataka ni nusu
Wewe huwezi pewa
hatujaona kazi.
basi.
pesa bana, hapa huwezi pewa pesa yote. Hata ukifanya hivyo tunakutandika tena upewe pesa yote na mtu hapa.
Lete
Sasa mnasikia venye bosi wenu
Ona,
mtoto upate pesa.
anaongea.
bosi ndo amesema, bosi ndo amesema.
Sasa ni sawa basi, mimi
Ona, wewe maliza
Kwanza pesa
nataka pesa nusu kidogo.
kazi, lete mtoto malize kazi.
Maliza kazi upate
Lakini ni sawa, kazi
Ona.
pesa yako.
Yeye
nimemaliza kule.
Sasa
Mmeniambia
ataka pesa.
yuko wapi
mtoto
Sawa, full
mtoto?
nimeenda
stop.
Mtoto yuko wapi?
Gani mtoto wako wewe?
kukosa kazi, nifanyie kazi gani?
Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto
Wewe mtoto uko
Mtoto
yuko wapi?
wapi?
sikumuona mimi kule.
Hayo
Mimi kazi yangu venye mmenipea
Sasa kama hujamuona
masharti ulioambiwa,
nimemaliza.
utalipwa vipi?
mbona unataka kutoka? Hayo masharti unataka, mbona unataka utoke sasa? Hata kupewa pesa za kazi gani? Na kazi hujamaliza.
Sawa basi tuelewane. Nipeni pesa nusu nenda namalize pesa yenu.
Sasa tuelewane nini? Tuelewane nini wakati kazi hujaifanya?
Tuelewane nini? Sisi tunataka mtoto ndo upewe pesa.
Mpaka tuone mtoto sisi ndio tukupatia
Ona, tunataka tukane mtoto, tumalize kazi.
Ndo pesa utoka, lakini
pesa kama ni yote kule. Tutakuongeza sisi ukileta mtoto sasa.
pesa utaongezwa mshahara.
Hakuna cha kuniongeza, nipeni pesa nusu.
Sasa tuongeze mshahara wewe.
Tutakuongeza, tutakuongeza.
Ni sawa hiyo kuniongeza, nipeni saa hii nusu, nipeni nusu.
Mpaka tuone kazi enda vizuri kwa sababu sasa hatujaelewa kazi iko vipi.
Nipeni nusu. Lakini mmenituma nilienda ama nilikataa kwenda?
Lete mtoto.
Ule lakini unataka utoke,
Si mlinituma nilienda.
Sisi tulikwambia tunataka mtoto,
unataka utoke hapa.
Nilipofika kule si
tunataka mtoto.
Wewe unataka utoke.
nimerudi nimeambia kwa sijapata mtoto. Ama shida iko wapi?
Sikiza, unataka utoke. Unataka utoke hapa wewe. Ukatusaliti.
Siwezi toka mimi, siwezi toka. Nitatokaje?
Oya
Ona tuonesha ni
Nitatoka vipi?
mwanadada, oya
msaliti
Anataka
Nitatoka vipi?
mwanadada, oya
mjinga, onesha
huwa aende
Hakuna cha usaliti, hakuna cha
mwanadada, vipi
ni
usaliti.
mwanadada?
Acheni
msaliti huyo, ni
Ona,
ujinga, acheni upumbavu.
msaliti.
Nipeni pesa yangu, nipeni pesa
hakuna, ona, ona mwanadada, ona
Cheki,
yangu.
mwanadada.
Mimi nimemaliza kazi
wataka mtoto tukupatie pesa,
Ona.
mimi, nipeni pesa
Wewe
wataka mtoto
yangu.
hakuna kutukana hapo, kutukana tunakuacha mambao tu
tukupatie pesa.
Ah, hakuna cha kuacha na mambao.
waende utaenda.
Sasa
Wewe unaongea
Cheki, acha
mtakuleta mambao mtakuwa mmeleta
vizuri.
kutukana, sasa
Wewe
nyinyi wenyewe, lakini
hatujakutukana,
unaongea vizuri hapa.
Jali ni nani?
nataka pesa, nipeni nusu.
Hakuna pesa ambayo
hatujakutukana sisi.
Watu jasi watutambua sisi.
itatolewa hapa.
Mimi sasa sitaki hata kuwatambua mimi, nawatambua niwapeleke wapi?
Watu
Wewe si
Nipeni pesa mimi
sawa,
watu sisi.
sahi.
kama tutambue basi acha matusi dada.
Acha matusi hapa.
Sawa.
Ona.
Hakuna pesa ambayo itatoka mpaka umalize kazi.
Mimi sasa ati matusi mpaka munipe pesa.
Sawa.
Nipeni pesa nusu kama kumaliza kazi yenu malize.
Sasa mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi?
Mtoto mlinituma mtoto lakini sijaenda muona mtoto. Ama shida iko wapi?
Unasema wewe ulienda ukulena watu huko.
Sasa atakapoe pesa ipi wakati
Kule
Pesa gani tena
hujaona
nilienda kupata
unajua?
mtoto?
wamama kina wani watoto wani, hakuna mtoto wa miezi 6.
Ukipewa pesa
Nyinyi mliambia mtoto wa miezi ngapi?
Sasa ataka pesa gani na hujaona mtoto?
Si mliambia miezi 6.
Ataka pesa gani?
Nipeni pesa nusu, lakini tulikubaliana mtanipa nini?
Sasa
Nusu gani
Mtanipa pesa nusu.
umefanya kazi gani?
umefanya kazi? Umefanya kazi kwa
Umefanya
Nimefanya
pesa.
kazi gani mpaka ulipwe?
kazi wenye mmenipea nilienda,
Umefanya kazi. Eh.
Kazi gani?
lakini sikuenda kupata
Umemaliza
Wewe mtoto
mtoto.
kazi.
Mashida iko wapi?
umemwona, mtoto umemwona, mtoto umemwona.
Umemaliza kazi.
Sijaona mtoto, sijaona
sasa
Oya, bosi
Sasa mbona unataka kulipwa?
mtoto mimi.
wangu amekupa kazi bosi wangu.
mtoto
Na hujamaliza.
bado hujamaliza kazi.
Ona, hujamaliza. Sasa ataka pesa nini? Wataka pesa nini?
Kwa hiyo ndo hamtanipa pesa, hamnipi.
Hakuna pesa
Sitakupa
Mpaka
itatoka kama mimi hapa.
pesa,
ulete mtoto ndo
Toka
utapewa
tukupe pesa.
leta mtoto.
pesa, utapewa lakini pesa utapewa, lakini mpaka umalize game.
Ah. Malize kazi. Sawa.
Eh.
Hiyo full stop.
Wewe sema unataka pesa, pesa itoke wapi pesa?
Kwa hiyo ndo pesa hamtanipa, si ndio?
Hakuna pesa kutoka.
Malize kazi tukupe pesa yako.
Sawa, tuelewaneni hapa. Nipeni pesa nusu, kama ni mtoto niende nitafute mtoto.
Hakuna kuelewana, hakuna kuelewana. Utaelewana nini hapo? Utaelewana nini tena?
Sasa hivi nitafanyaje kazi bila kushikisha kitu kidogo?
Wewe nyamaza, nikusikie Madam Boss.
Mtaweza kunipa vipi bila kunipa pesa?
Nyamaza kidogo tusikize simu, nyamaza.
Hello? Hello?
Hello.
Mambo?
Poa sana.
Poa.
Mnaendeleaje huko kwenye huo msitu?
Huku kwa msitu kunaendelea vibaya sana. Nimemwona ule madamu hata yule paka tukamtuma ule mtoto, lakini anasema huko alioenda hakuona nini, hakuona mtoto, aliona watu na sijui nini, hajaona mtoto.
Hajaona mtoto?
Hajaona mtoto na anataka pesa, apoe pesa. Pesa gani tena?
Kwani unajaribu kuniambia hao vijana ambao wako na huyo mtoto wako na akili sana kuwashinda nyinyi wote rasi?
Si hivyo, nishamwambia huu sumemtuma huu du dem na hajamleta mtoto.
Sasa sikiza,
Eh?
usichoke, fanya aje?
Eh?
Huyo msichana yuko hapo, si ndio?
Yuko.
Haya, weka loudspeaker, nataka kuzungumza naye.
Anakusikia.
Mrembo,
Niambie.
mambo.
Poa, niambie.
Sasa naulizaje?
Ehe.
Huko ulikoenda unasema huku pata huyo mtoto wa miezi 6,
Sikuona mtoto wa miezi 6 mimi. Watoto wenye niliwaona ni wa kuanzia mwaka mmoja kuendelea na wamama.
lakini wanakuamini, si ndio? Umeingiana nao, mnaelewana?
Kina nani hao?
Mnaelewana vizuri, hawajakushuku, si ndio?
Ah, bado.
Ah, kazi nzuri sana. Nilipenda jinsi mlivyowafanyia setup hao Wanyangarika. Walikuwa wanafikiria tu wako na akili sana pamoja na huyo sisi wao.
Lakini mimi huko siwezi rudi boss, kwa sababu nikirudi wanaweza hata kwenda kuniua. Sasa mimi niwaambia kina Rasa nipe pesa yangu, hawataki. Mimi nilikuwa nifanye nini?
Hawajakupea pesa, si pesa nilipatiana tena pesa nyingi sana.
Ni sawa umepeana, lakini Rasa hajanipea pesa yangu. Namwambia nipe pesa yangu, anakuja juu. Mimi nifanye nini boss?
Haya, tulia, tulia, sawa. Fanya aje?
Oh. Anakusikia.
Ambia huyo dada,
Eh?
ambia huyo dada sawa, unanisikia?
Anakusikia.
Na siku nyingine
Eh? Oh, kidogo
uwalipe pesa zao, kwa maana hao watu nawahitaji sana, na usipowapatia pesa yao watatoa siri yetu. Unanisikia wewe?
nakupata sana.
Ndio, hakikisha unawalipa.
Eh.
Kisha nafurahishwa sana na kazi ambayo mlifanya last time. Unasikia, huyo mlivyoleta nilifurahia sana.
Eh.
Nilifurahia. Hao vijana walifikiria kwamba hao ni werevu sana. Sasa huyo msichana najaribu atese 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 ili anipatie siri yote ya hiyo group, na anakataa, anajiona kwamba yeye ati ako na akili sana.
Eh.
So unanisikia?
Eh. Eh.
So nilikuwa nataka mwende mkafanya hiyo group nyingine ambayo iko na huyo mpuuzi. Nyinyi kwa wote mkese mpaka awafungulie siri zote za hiyo kikosi. Unanisikia?
Eh, nakupata.
Baada ya hapo mtamalizana na maisha ya huyo sisi mjinga sana. Muhakikishe mumemuua na hata mwili yake isioipatikana. Sawa.
Sawa sawa.
Alafu
Eh?
huyo msichana mwambie arudi kwenye hicho hicho kikosi, aungane nao, ajaribu sana kufuatilia mpaka nyumbani kwao mahali wanapokaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa saa hii nataka niletee mpaka details za familia, unasikia?
Eh.
Nataka niwafuatilie mpaka mwisho. Wanafikiria si wao sasa ni wajaji watanifuatilia mimi, nataka niwafuatilie mpaka mwisho. Tunaelewana?
Sawa sawa boss.
Hao wamekuja hapa juzi Mombasa, wanafikiria wako na kushinda Madam Lucy. Sasa ndio watakipata pata, kwa sababu hata familia yao yote itaiangamiza.
Mm.
Sawa. Kwa hivyo niombe huu mwanadada arudi hicho kwenye hicho kikosi.
Unanisikia? Ras, unasema nini?
Nasema huu nimwambie mwanadada arudi kwenye hicho kikosi huko.
Hello Ras.
Yo. Mtu hapa. Hello. Sikiza sasa.
Hello.
Hello. Hello.
Ras.
Yo.
Nasema vipi?
Eh.
Alafu mkishapata details zote za kwa kina huyo mwanaume mpumbavu ambaye anajiita Dangulo na hiyo kikosi chake cha kijinga, ha?
Eh. Eh.
Nitawatuma kwa kila mmoja na mtaka mkawateke nyara wote.
Sawa sawa.
Unanisikia?
Nakusikia sana.
Alafu ambia huyo mwanadada aje.
Mhm.
Unanisikia wewe?
Nakupata.
Ambia huyo mwanadada
Eh.
niko na haraka sana ya kugundua mahali mtoto alipo, kwa sababu baada ya siku 3 kutoka sasa nafaa kutoa kafara, na huyo mtoto lazima atangulie.
Eh.
Unanisikia?
Eh, lazima atangulie mtoto.
Na hii lazima huyo mtoto atangulie, na hii naisema nikimaanisha mkitimiza hii Ras, ujue hata wewe pia nitakumaliza mimi mwenyewe.
Oh. Oh, sawa. Kwa hivyo bado siku 3 mtoto apatikane.
Baada ya siku 3, siku 3 kutoka leo, huyo tunataka.
Oh, oh.
Kwa hiyo ambia huyo mwanamke arudi kwenye kikosi cha Dangulo, ahakikishe amefanyia utafiti wote mahali tutampata huyo mtoto. Unanisikia?
Eh.
Eh, huyo mtoto ni wa maana tena sana, na huyo mtoto siwezi nikamkosa. Huyo mtoto akikosekana, kafara haitatolewa. Sawa, eh?
Oh, sawa. Sawa.
Unanisikia?
Nakupata.
Ndio. Kwa hivyo niharakishie, kwa sababu hata nafaa kusafiri. Nafaa nikishatoa hizo kafara, nafaa kusafiri tena, nibadilishe location kidogo tena, nikuje kule watu mahali.
Oh.
Lakini kabla sijaondoka,
Eh.
nataka niwe nimemalizana na kikosi chote cha huyo mjinga Dangulo. Akijifanya sana yeye sasa ni shujaa, ati anaokoa watu kule Nairobi, sasa anafikiria atakuwa shujaa mpaka huku nyumbani. Sasa atajua Madam Lucy ndio kusema kwa sauti hiyo. Unanisikia?
Tutampata, tutakupata hicho kikosi cha Dangulo hicho ndo tunakitafuta, manake mtoto wako huko.
Nataka mnichunguzie mpaka mwisho, na nyinyi pia mkuwe waangalifu, mnanisikia?
Sawa sawa.
Ndio. Kila kitu mnachofanya mkuwe mnaangalia, kwa sababu kama sisi tunaweza kuenda na tukaingiza mmoja wetu kwenye kikosi chao, mjue hata wao wanaweza wakaingiza mmoja wao pia kwenye kikosi chetu, pasipo sisi kujua.
Ndio.
Unanisikia?
Nakupata.
Ndio. Kwa hivyo mkuwe waangalifu sana na msirecruit any member unless nimekubaliana naye. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Ndio. Usijaribu kuchukua tena kigaidi yote tunamuingiza tena ndani mwenu, kwa sababu itakuwa ni kama tunapangiwa njama. Kwa hivyo sisi ndio tutakuwa tunaingia ndani ya kikosi chao mpaka tutakapowamaliza wote, tukawamaliza. Sawa?
Sawa sawa.
Na nilivyosema, huyo mjinga kazi ambayo niliwapa ground, hamjaribu kukosea hata kidogo, sawa?
Sawa, hatuwezi kosea manake juzi alikimbia juzi.
Kutoka kwenye huo msitu mwende mpaka mahali mimi alipofungiwa, muungane na kikosi kingine, mtese mpaka waambie ukweli.
Sawa, tutamtesa, kumtesa tutamtesa, atatuambia.
Unasikia? Ndio, kwa sababu ninajua ako na ujumbe moja mbili za aungane na kile kikosi, na mimi namfuatilia. Kwa hivyo sasa
Eh.
hakikisha huyo mpuuzi amezungumza, na akishazungumza hakikisha kwamba mnamkata hata akija akapatikana, sawa?
Sawa sawa sawa. Lazima tumkatekate, lazima tumkatekate, yeye ndo aongee nini na nini, lazima tumkatekate, atuambie kwa mtoto yuko.
Haya. Eh, siri yote lazima muitoe.
Asile
Alafu wale watoto ambao mmefungia, ambao inasemekana ati kwamba hata wengine bado wako kwenye kikosi sijui cha Dangulo, sijui wameokolewa.
eh.
Kama mtaweza kufika, sawa, huyo dada awaelekeze mahali wamefungiwa, tunaelewana?
Tunaelewana sana.
Sawa.
Sawa.
Eh, wanajifanya waokozi sana. So wewe nyinyi mtaenda muungane kikosi kikubwa, alafu mtatumia lile lori kubwa, mnasikia?
Mm? Eh, sawa sawa.
Eh, muende mvunje huko, muende mchukue wale watoto wote.
Mm.
Hiyo ni kafara nzuri tena sana. Huyo dada awaelekeze mpaka kule alipoona watoto wa miaka 1 na miaka 2, sawa?
Sawa, amesema
Eh, mlete watoto wote.
watoto wengi tukuletee.
Eh, watoto wote ambao huyo mpuuzi Dangulo ameokoa, nataka mniletee wote.
Eh, sawa. Sawa sawa.
Atalia chooni huo mjinga, anafikiria pia ni mjanja sana. Mlete hawa watoto wote, kwa sababu wote nitawatumia. Ila huyo wa miezi 6 namtaka sana.
Mm.
Huyo mtoto lazima ndiye atakayetangulia katika jiko langu la kafara. Tunaelewana?
Oh, ni sawa, ni sawa.
Very good.
Sawa.
So ni nini hamna kwa sasa?
Chemna hii chenye tuna haja nacho yo.
Ni nini hamna? Umeishiwa na nini? Madawa?
Yo madawa ndo ni kidogo, madawa yameisha, madawa yameisha, madawa yameisha.
Kwa hivyo nikiwatumia 20,000 itawatosha?
Tutasort hiyo madawa, manake hawa vijana wanasumbua sana, wanataka dawa lakini dawa zaenda mwisho kuisha yani.
Sawa.
Kwa hivyo
Natuma hiyo pesa baada tu ya kukata simu hii, pesa hiyo naituma. Hakikisha mmejipanga vilivyo, na kila wakati mnapokosa kitu chochote wewe unaniambia, sawa?
Sawa sawa madam.
Unanisikia nayo?
Nakupata.
Na hii namba uifiche, mtu yeyote asijaribu kupata namba yangu, tunaelewana?
Sawa, mimi nitaificha. Siwezi peana namba yako.
Usijaribu kupatiana, sawa?
Sawa.
Haya, kazi nzuri. Na nisisikie mnakorofishana wala kubishana pesa za huyo dada mpatie, sawa eh?
Sawa.
Haya, kazi nzuri.
Sawa sawa. Sasa hapa madam, chenye kiko nimeongea na boss. Bosi anataka yule mtoto. Ndo kama ni pesa. Kama ni pesa yako upate.
But bosi amesema pesa yako, pesa amekupa, mbona unipi mwenyewe basi?
Sikiza, lakini hii ni ya madawa. Hii ni ya madawa. Amesema
Ameanza kutangulia akasema pesa alikupea wewe, unipe pesa yangu.
amesema ya madawa ya hawa vijana.
Hapana, alitangulia akasema pesa amekupea, mpaka akaniuliza akamwambia hakuna pesa yenye nimepata mimi.
Lakini amenambia pesa ataeka lakini ya madawa ya vijana.
Na pesa yenye alikupea iko wapi?
Iko pesa lakini tunataka ule mtoto.
Ni sawa, pesa iko wapi? Nipe kidogo basi.
Ule mtoto ndio tukupe pesa.
Hakuna shida.
Kidogo gani na mtoto?
Kwa watoto kwa mtoto nitaenda tukamtafute, lakini nipe pesa, nipe pesa.
Mtoto ni ukamtafute.
Nipe pesa kwanza.
Mtoto paka tumpate ndo pesa upate. Na ukileta maneno takuachia vijana, utadili na vijana.
Hakuna cha kudili na vijana, nataka pesa mimi.
Ngasi mimi nakwambia pesa utapata ukileta mtoto.
Pesa nitapata lini? Wakati gani? Saa ngapi?
Maana bosi wangu huyu wachelewesha.
Wachelewesha huyu.
Wachelewesha huyu.
Akachukue mtoto
Yeye achukue mtoto aje naye.
Huyu tumuondoe hapo, kachukue mtoto.
Tumuondoe kwa sababu anaweza leta shida sana.
Ona kama ni hivyo tukatakata wewe. Sawa.
Ataleta shida sana. Umesikia Dini?
Huyu muondoe.
Ataleta shida.
Tunamuondoa huyu.
Kitu kama nyinyi mwatuchezea sasa vile mdini.
Ona.
Sawa.
Lakini huyu chenye pesa iko ni ya madawa yenu. Yeye
Sasa kama
But bosi ameongea amesema nini?
anataka pesa. Yeye anataka pesa.
Ama mkumsikia yeye?
Hakuna pesa.
Hakuna pesa, hakuna pesa.
Bosi amesema pesa imetumwa.
Hakuna pesa.
Bosi amesema pesa imetuma.
Hakuna pesa. Wewe
Wewe cha msingi ni mtoto.
Wewe nenda kwenye kikosi huko kwenye kikosi chengine, si tunaenda hivi na hawa.
Lete mtoto, tukupatie pesa.
Wewe nenda hivyo, takupigia simu, pesa utapata. Si ni sawa? Utapata ukileta mtoto.